Familia ya mama mwenye umri wa miaka 53 na wanawe 7 wanalilia haki baada ya milango, madirisha na samani za nyumba yao kuharibiwa na kundi la watu waliovamia Jumamosi wakidai kumiliki kipande cha ardhi. Mulindi Kare anaarifu zaidi.
Viungani mwa mji wa Siaya tunafika nyumbani kwa Mama Millicent Akinyi ambako masaibu ya Jumamosi yanazidi kuwaletea dhiki na mahangaiko baada ya nyumba yao kuharibiwa na watu waliodai kuuziwa kipande hiki cha ardhi na mumewe mtoro kwa zaidi ya miaka 10.
Mtoto alikuja kuniamusha, mama, mama, pikipiki zimeingia hapa ndani, pikipiki tatu. Dakika kidogo gari ndogo imeingia, gari ya white. Dakika kidogo lori kubwa imeingia, lori kama Mariamu. Dakika kidogo, leteni tarimbo, leteni tarimbo tutoe, tung'oe hii mlango.
Wengine wanavunja mlango, wengine wanavunja dirisha, wanaingia ndani, na wengine walikuwa wanatembea pale, na mabosas kubwa kubwa wawili walikuwa pale.
Kuwauliza wakaniambia kwamba walikuwa wameshauziwa hapa. Nikawauliza kama mmeuziwa, aliyewauzia yuko wapi? Wakaniambia wao wanajua ya kwamba waliuziwa na wanataka wanahamisha huyu mama.
Akinyi, mkazi wa eneo la Awelo, kaunti ya Siaya, anasema hata baada ya kupiga ripoti katika kituo cha polisi ya Siaya, hadi sasa hakuna hatua yoyote imechukuliwa.
Wakaniambia ni sawa, kama ni ya bwanako, hiyo shida ni ya bibi na bwana, sisi hatuwezi kuingilia shida kama hiyo. Kama ningekuwa wewe ungepiga mayowe tu, majirani wakuje wakusaidie.
Uvamizi wa wahuni hao umeiachia familia ya Akinyi uchungu mwingi, huku wanawe wa shule ya msingi na upili za kutwa wakisalia nyumbani kwa siku ya pili leo.
TV yangu imeraruka, wall unit yangu imeraruka, vitu zimeraruka raruka. Mahindi ilimwagika, walibeba mahindi yangu hapa yote. Zingine zilimwagika yote kwa gari, hata wakati gari ilikuwa inatembea, mahindi ilikuwa inamwagika tu kwa barabara.
Baadhi ya majirani zake wanaomsitiri wanasema kufuatia kisa hicho wanaishi kwa hofu, wasijue ni lini tena wahuni hao watarejea, wakiitaka idara ya polisi kwenye kaunti hii kuingilia kati utata huo.
Huyu mama ako kwa shida hapa. Shida yenye naona mimi ni shida ya kukula. Tangu hii kitu ifanyike, huyu mama hajakula kitu ingie kwa mdomo yake. Kama sio sisi ndio tunapea watoto chakula, hakuna vile anafanya.
Sasa nifanyaje? Kwa sasa sina chakula, siwezi pika. Majirani ndio wananiletea chakula. Hata pali pa kulala hakuna, nalala kwa simiti na watoto. Kama ninang'olewa na kila kitu na watoto wangu wote. Hata yule mtoto wangu wa kwanza yule nilimzika pale, wang'oa pia niende nayo. Na kabla sijatoka hapa, ningetaka nijue natoka hapa naenda kwa kina nani, ama natoka hapa naenda wapi na watoto. Aniambie. Hata saa hii watoto wangu hawezi kuenda shuleni kwa sababu hana vitu zao za shule.
Mulindi Keri, runinga ya Citizen, Siaya.